Elimika na bima.
Majina yangu naitwa Enid Edward Zakayo, ni afisa bima wa Shirika la Bima la Taifa. Tuko kwenye maonesho ya Nane Nane hapa Dodoma ambapo tunatoa huduma zetu za bima, bima za maisha na bima za mali na ajali. Kwa upande wa bima za mali na ajali nitazungumzia bima ya miradi ambayo tunaitoa kwa ajili ya wakandarasi, ambapo bima hiyo tunaita Contractors All Risk. Hii ni kategori ya bima ambayo iko katika kundi la bima la Engineering Insurance ambao iko hususan kwa ajili ya wakandarasi katika kukinga majanga ambayo yanawakumba wakandarasi katika kazi zao za ukandarasi. Bima hii inakinga dhidi ya majanga mbalimbali kama janga la kutokanalo na mabadiliko hali ya hewa, lakini pia majanga ya ajali, lakini pia na janga lingine ambalo tunalikinga katika bima hili ni majanga ya asili. Na bima hii inatoa coverage ya makundi manne, ambapo kategori ya kwanza ni coverage kwa mradi husika. Hii tunaita contract work. Katika mradi husika ambao unafanyiwa kazi, endapo majanga yataikumba mradi huo, huo mradi tunatoa compensation. Kwa mfano kama mradi wa ujenzi wa barabara, ikitokea labda katika kazi ya ujenzi wa barabara bado haijamalizika, lakini kuna namna ambapo imetokea labda mafuriko au janga lolote limeharibu kazi ambayo bado inaendelea, tunatoa compensation kwa huyo mkandarasi katika ule uharibifu ambao umetokea. Janga la pili tunatoa compensation kwa vifaa vya ujenzi ambao ni mitambo tunaita engineering equipment, ile mitambo ambayo inatumika na mkandarasi katika ujenzi wa ule mradi anaofanya. Kwa hiyo kama ni excavators au ni caterpillars, vifaa vyote ambavyo anavitumia tunavikatia bima katika hiyo bima. Lakini kategori ya tatu ni compensation kwa third party bodily injury na death. In case third party yoyote atakaye kumbwa na kutokana na mradi huo, atakayepata majanga kutokana na mradi huo, either akafariki au akapata bodily injury, atakuwa compensated katika bima hii. Na kategori ya mwisho ni third party property damage. In case kwamba kuna third party yoyote ambaye property yake imekuwa damaged kutokana na mradi wa ukandarasi unaofanyika, labda ni nyumba yake imepata majanga kutokana na jengo lake limepata majanga kutokana labda na shughuli ya ujenzi wa barabara inayoendelea au ujenzi wa jengo lolote lile, tunatoa compensation. Na property yake inaweza ikawa sio tu majengo, inaweza ikawa ni vyombo vya moto na mali nyingine ambazo anazimiliki mtu wa tatu. Kwa hiyo hizo ndo compensation ambazo ziko katika bima Contractors All Risk. Tunawakaribisheni sana katika ofisi zetu za bima ambazo ziko mikoa yote Tanzania, makao makuu ni Dar es Salaam, na kwa sasa hivi pia tuko katika maonesho ya Nane Nane hapa Dodoma. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali tulizonazo ikiwepo na hii bima ya Contractors All Risk. Karibuni sana.
NIC Insurance, sisi ndio bima.